Nasaidia sana kwa sababu mambo yanakwenda, kazi inafanyika, japo tupo katika kipindi kigumu, lakini yote juu ya yote mwafaka wetu anaujua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia tumwachie.
Toka kipindi kile kuna moja ya harakati ambazo uliniambia katika kipindi chenu ambacho umekifanya mpaka sasa hivi ambacho kinawakilisha vyema muziki wa Dodoma mpaka sasa hivi, kwa yale ambayo umepanga yamefikia katika asilimia ngapi na asilimia ngapi ambazo unaona bado hazijafikia?
Yeah, mengi yameshaanza kutekelezwa, lakini ilibidi tuwe tumeshaanza kufanya pia kuanzia mwezi wa 4, lakini pia janga la corona limekuja pia na kuchukua vitu vingi sana. Kwa lakini tumeweza kuyaweka mengine hayo kando ili tu ni kwamba yaje kufanyika baadaye katika upande wa hatua kubwa zaidi. Ukiangalia shughuli nyingi sana zimeweza kusimama. Kwa hiyo shughuli zikisimama pia hata kuna kazi nyingine za kimuziki pia watu wengine wanaogopa kuachia zimesimama. Kwa hiyo tumesimamisha. Kwa mfano tulianza pia na project ya kwanza ambayo Charaza Biti, imeenda na imekuwa na mafanikio makubwa sana tangu imeanza na tangu iweze kufanyika, lakini tumestopisha baada ya kuweza kutoka pia wito wa watu kuepuka misongamano. Tumestopisha interviews mbalimbali za live moja kwa moja kwenye radio, kwa ikapelekea pia kustopisha na hivyo vitu, lakini tuombe Mungu ili janga liweze kupita, tutarejesha pia vitu vingi sana.
Umezungumza katika upande wa kazi, tuzungumzia sasa binafsi kwa upande wako, nafikiria janga hili hapa limekuathiri kivipi yani?
Bado sijaathirika sana moja kwa moja, lakini pia nachoweza kusema ni kwamba kuna njia nyingine mbadala ambazo tunazitumia kuweza kufanya kazi, kwa sababu ile kukutana na watu moja kwa moja ndio kitu ambacho kimepungua. Unatamani msanii aje hapa atambulishe ngoma yake, kuna vitu vingi mtavizungumza kuliko kupigiana simu au pia kutumiana maswali. Mfumo pia wa kidigitali ndio unaotumika, lakini haujaathirika kwa sababu maudhui yanayokwenda moja kwa moja kwenye kipindi ni yale yale na unapata pia maoni ya watu vile vile. Kwa hiyo ni kwamba tuko sawa bado pale pale tuko tunapambana. Cha msingi ni kwamba kuongeza ubunifu pia kazi iweze kufikia sehemu.
Tukizungumzia kwa upande wako binafsi, unazungumzia kikazi sana, vipi sasa hivi kwa time ya kuweza kukutana na shemeji ipo au ndo barakoa?
Yeah, cha msingi kwamba mnalindana wote wawili, mkiwa mnalindana mnalindana inasaidia ni wote kuweza kukaa vizuri, lakini kama anakaa mbali, bora kwa kipindi hichi kidogo upunguze baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unafanya, muendelee tu kuwasiliana naye, atake care kwa upande wake na wewe utake care kwa upande wako, maisha yanakwenda. Hii sio kwangu mimi tu, hata kwako wewe au kwa mtu yote anatutazama, kwamba sio lazima, kama kuna ulazima unaweza ukachana naye. Kama mtu uishi naye sio lazima uweze kukutana naye katika kipindi hichi hapa, japo sio kivile, ila kama una uhakika anapita hapa asubuhi anarudi jioni, yani mizunguko yake una uhakika nayo ni salama, babu kushtua mara moko sio tabu, mjisanitize.
Story kubwa sana ni inasemekana kwamba wasanii wa Dodoma wanapendana, ila wanakuwa wanapandikizwa chuki na mara nyingi mapresenter hasa mnayedili na muziki wa Dodoma mnaofanya hivyo. Je, unakubaliana na hilo na unazungumzia kuhusiana na hilo vipi?
Kwangu nitalitafsiri kama vice versa, yani nitalitoa kwenye jambo lilokuja kuwapatia lawama wamepewa ma presenters, lakini nitalileta katika upande kwa sababu sisi ndo tunalifanya nao kazi. Lakini ukweli nikwambie, ukweli ukiambie, najua hata baadhi ya presenters watakwambia wasanii wenyewe ndo wana chuki za wao kwa wao. Leo hii iko hivi, presenter fulani akionekana na msanii fulani, umeona, ambaye yule msanii mwingine labda ampendi yule msanii, umeona, kitakachotokea anatafsiriwa kwamba yule presenter yuko upande fulani, yuko upande wa msanii fulani. Umeona alikuwa anaongea pale, ndio maana huyu kafanya hiki. Umeona kaongea hivi, ndio maana ngoma yake iko hivi. Lakini wao kwa wao wapendani, wametengeneza vimatabaka fulani kwamba kuna kundi na muamini mtu fulani, kuna kundi na muamini huyu, kuna kundi na muamini huyu hapa. Kwa vitu kama hivyo vipo. Na sio kwa Dodoma tu, Tanzania nzima iko hivyo, lakini pia mpaka ulimwengu mzima uko hivyo. Yaani kuna sehemu kwamba kundi fulani halitaongea na kundi fulani, ni issue za kibiashara, lakini wanashindwa wao kuzitengeneza na kuziconvert ziwe za kibiashara, kwa sababu wenyewe pia wanaamini kwamba kutoa wimbo ndio mafanikio. Kumbe kuna vitu vingi sana nyuma ya sanaa unatakiwa kuvifanya ili viweze kujipush, kukupush wewe kwanza, kuna kupush pia kazi yako ya sanaa. Kwa hiyo chuki ni zipo, lakini siamini kama ni chuki mbaya, ni chuki za kufanya za kusababisha watu wengine pia wafanye kitu kizuri zaidi. Kuhusiana na presenter kutengeneza hizo chuki kwa hao watu ambao ni wasanii, sina uhakika na hilo, lakini siamini katika hilo, kwa sababu wao kazi yao ni kucheza mziki tu na kuwazungumzia. Ndio maana unawasikia katika radio zote hapa wa baadhi ya wasanii. Kwa hiyo nadhani inabidi tafsiriwe vinginevyo, ni ufinyu tu labda kufikiria na kutengeneza hizo chuki wao wazifanye kuwa kibiashara zaidi.
Takriban kila siku unakuwa na dakika au masaa kama matatu ukiwa kwenye radio, na tunazungumzia Dodoma kwa ujumla inakusikia vyema. Sasa tukiwa katika changamoto ya corona, wewe ukiwa presenter unawaambiaje wa Tanzania na nini kifanyike zaidi sasa hivi?
Kipindi hichi wasikate tamaa. Kwanza ni kipindi cha kujitafakari kama msanii, kwa sababu studio zipo. Andika mashairi yako mazuri, sikiliza mziki sana, fanya kazi kufikiria, sikiliza wengine wanafanya nini. Umeona, angalia mziki upo katika level gani, kwa sababu kuna hiyo ambayo inashindikana kwa sasa hivi. Msanii anaachia wimbo bila kujua sasa hivi mziki upo katika engo gani. Umeona, mtu anashangaa kwamba hata anachokiimba akipo katika msimu wenyewe, kwa sababu kuna msimu wa joto, kuna msimu wa baridi, kuna msimu mwingine uko hivi. Msanii pia miaka yote yuko hivi, kuna nyimbo ambazo huwa zinahit kila baada ya msimu fulani fulani, au sio? Japo kuna wasanii wengine ambao wana nguvu, wanaweza wakabadilisha upepo wa msimu au wa namna zile ngoma ambazo zinahit. So cha msingi ni kwamba ni muda wa kufanya kazi, usiogope. Kama una kazi nzuri ndani, watu wanasikiliza mziki kipindi hicho kwa sababu wana vitu vingi vya kufanya kuliko kipindi kingine chochote. Ukifikiria ni vipindi viwili, kipindi cha Ramadhani watu wanapunguza baadhi ya vitu, kwa mtu akikaa katika simu yake anataka kusikia kitu kipya. Toa mziki, share na watu, toa kazi kali, wasikilizishe watu, share na watu. Yani ndio muda wa kutumia pia kupata comment za watu tofauti tofauti. Unataka wao wafanyie, wanataka wao wafanyie nini, wasikilize, yafanyie kazi. Sio muda wa kusema kwamba eti mpaka corona ipite ndio nianze kufanya kazi zangu. No, ingia studio, tengeneza mavitu makali, wewe achia tu mzee. Yani usiogope, lakini cha msingi kuwa makini, jiepushe pia na misongamano ya watu hivi na hivi na hivi, ili usiweze kupata virusi vya COVID-19.
Neno fupi sana kwa shemeji yetu ambaye sasa hivi corona inamsumbua, labda amkutani haraka karibuni karibuni hivi, kwa ufupi sana.
Ah, da bwana, yani ambaye ni mpenzi wangu mimi,
Yeah.
neno lake moja tu.
Moja tu.
Aisee, au ndo tuma hizi? Moja.
Moja tu.
Ah, sijui hata nipo upande gani. Okay, poa. Na anayejijua anampenda, anampenda sana.